Kazi inayoendelea ni kubwa sana mkoani Singida ya maendeleo, na wanaofanya kazi hii ni sisi tulioko hapa mbele yetu. Nazidi kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kushirikiana ili tufanye kazi hii kwa uweledi na kwa uaminifu, na ili tuweze kuleta maendeleo ya watu wa Singida. Ndugu viongozi, kwa niaba ya wananchi, viongozi na watumishi wa mkoa wa Singida, napenda sana nitoe shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio, kwa jitihada zake za kutafuta fedha zilizofanikisha miradi yote kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya watu wa Singida. Hakika ndugu zangu na viongozi wenzangu na wana Singida, mtakubaliana nami, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana ya kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini kwa vitendo. Na ndio maana unaweza ukaona fedha nyingi sana zinakwenda kwenye maendeleo ya watu. Ukipeleka fedha kwenye maendeleo ya watu, maana yake unapambana na umaskini, unapambana na maradhi, unapambana na ujinga. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii adimu kuwatakia heri ya mwaka unaokuja. Ni matumaini yetu Mungu atatujalia tutafika mwaka 2023. Niwaombe wenzangu, mwaka 2023 uwe mwaka wa kufanya kazi kwa bidii. Mwaka 2023 ni mwaka muhimu sana kwa mkoa wa Singida. Naomba nirudie, mwaka 2023 ni mwaka wetu. Naombeni muondoke mkijua ni mwaka ambao tutafanya kazi kubwa sana ili kuweza kutekeleza ambalo sasa nadhani ni sawasawa kulisema. Mwaka 2023 mkoa wa Singida unatimiza miaka 60.
Makofi kwa mkoa wa Singida.
Ni mwaka ambao tutakuwa tumefikisha miaka 23 toka mkoa wa Singida umeanza. Kwa hiyo tutaunda kamati ili tupange, tujipange, tuwe na miradi ambao tutaonesha kuonesha kwamba huu ni mkoa wenye miaka 60. Lakini pia niwaombe ndugu zangu viongozi, nataka mwaka 2023 kuanzia Januari tuanze kampeni kubwa sana ya kuifanya Singida kuwa ya kijani kwa kupanda miti mingi sana. Mimi nitaanza kwenda ziarani, nataka kila familia, kila mwenye nyumba Singida ajiandae, lazima apande kwa uchache miti minne itakayokuwa inasimama kwenye pande nne za nyumba yake. Na ni vizuri kazi hii tuifanye wakati huu wa mvua, na hii kazi tutaifanya na wenzangu viongozi mliopo hapa, mtanisamehe, tutaanza utaratibu sisi wenyewe angalau mara moja kila mwezi twende tukapande miti. Tumeelewana jamani? Tutakwenda nyie na mimi tukapande nini? Miti. Tunataka Singida iwe ya kijani. Tukipanda miti, maana yake tunaokoa kizazi kijacho. Leo hii tunafurahia tunayoyaona leo ni kwa sababu kizazi kabla yetu kililinda miti. Ndio maana leo tuna hali tulionayo leo. Kwa tunalo jukumu kama taifa, kama mkoa, sisi tuanze na sisi tuandae kizazi kijacho.